Mara nyingi ukiangalia vyakula ambavyo ni vya kiwandani utakuta unaona wanaandika oh, no addition sugar, oh, no addition color. Wafugaji wengi hawaelewi kwa nini no wheat. Wheat Kiswahili ni ngano. Sasa wafugaji wengi hawajui kwa nini ngano isiwepo. Ngano kampuni zingine za vyakula wanaweka, mfano sisi kama Josera hatuweki na tuna sababu ya kutokuweka, lakini acha niwaambie na niwajuze umuhimu wa ngano na athari za ngano ili mfugaji aweze kuelewa, kwa sababu kuna baadhi ya wafugaji wanajitengenezea vyakula wao wenyewe nyumbani. Sasa acha niwaambie leo kwa nini ngano na kwa nini sio ngano. Ngano ni moja ya nafaka zenye energy nyingi, kwa sababu nafaka inaleta energy ndani ya mwili wa mnyama, especially mbwa. Kama inaleta energy, kwa nini isitumiwe au kwa nini itumiwe? Ni nzuri ngano, kama ngano ni nzuri na inaleta energy na ni moja ya source kuu za energy katika vyakula vya nafaka. Shida ya ngano ina contain allergies kwa baadhi ya mbwa. Kwa hiyo ukimpa mbwa wako chakula kilicho contain na ngano, kama atakuwa ana allergy atakuwa yuko sawa, atakuwa na energy ya kutosha. Lakini kama ngano itamletea allergy, utakuja kuspot manyoya yananyonyoka, utakuja kuspot mbwa saa nyingine anakuwa kama anataka kutapika, utakuja kuspot mbwa masikio yake anaweza kawa kama na ukoko. Hizi ni moja ya baadhi ya dalili za allergy, na hizi allergy zinakuwa zinapelekewa na vyakula especially ngano, na ndio maana sisi kama kampuni ya Josera hatutumii ngano. Sio kwamba sio nzuri, lakini hapana, kwa sababu hatujui mtumiaji wa mwisho mbwa wake kama atareact na hiyo ngano au hatoreact nayo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunaweka sehemu salama kwa mtumiaji wa aina yoyote. Kwa hiyo mtumiaji, unapoona mbwa wako amepata shida ya allergy ambazo nimetaja baadhi, fika kwa daktari ili aweze kuchambua vizuri kwamba either ni minyoo au ni allergy, daktari atakwambia, au labda ana shida nyingine ya ngozi, daktari atakwambia. Lakini kama itakuwa ni allergy, basi unaweza kumsaidia mbwa wako kwa kustop kile chakula na kumpa chakula kingine. Lakini si ngano tu peke yake, kuna baadhi ya mbwa wengine wanapata shida tu na nafaka yoyote. Kwa sisi Josera tuna chakula ambacho kinaitwa Sensi Plus ambacho ni hiki. Sensi Plus ipo kwa ajili ya mbwa ambao wanapata allergy kulingana na nafaka yoyote itakayoingia kwenye mwili wao, wao wanapata shida. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kumsaidia mtu yoyote, mfugaji yoyote au dog lover yoyote ambaye yeye mbwa wake haoni maendeleo yake, sisi tupo. Na uzuri ni kwamba tunashirikiana na wataalamu wa afya za wanyama. Wataalamu hao wao wanajua kila kitu, kwa hiyo wanaweza kumsaidia mfugaji. Asanteni sana.